Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama huwa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ashkuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, ziada na rehma na amani za Allah tabaraka wa ta'ala zizagae maeneo matukufu alipolazwa mwalimu wa umma mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na wote waumini kwa ujumla wataufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya Kiyama. Nasi twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke miongoni mwa hao, Allahumma amin. Waheshimiwa watukufu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada na rehma na amani za Allah zizagae maeneo alipolazwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kama kawaida siku ya leo ni siku ya darsa, na bila kwenda mbali watukufu Waislamu, darsa ambalo tunazungumzia ni darsa la ibada tukufu ya hija. Darsa hili watukufu Waislamu, kuna umuhimu wa mtu kuutoa muda wake, kuna umuhimu wa mtu kukaa chini kwa muda wa saa nzima ili aweze kujifunza mambo ambayo yatamsaidia kaburini mwake, kadhalika hadi siku hiyo ya Kiyama ambayo ni siku nzito. Waheshimiwa watukufu Waislamu, kama kawaida mara nyingi huwa tunasema ibada ya hija hauwezi ukaisoma ndani ya wiki mbili. Ibada ya hija huwezi ukaisoma ndani ya mwezi mmoja eti ukawa umeielewa sawasawa. Ibada tukufu ya hija ni ibada ambayo inamuomba Muislamu atenge muda wake, akae chini kabisa kuweza kuisoma kwa utaratibu na kuweza kuzingatia vizuri, kwa sababu ibada hii ni ibada ambayo ina mambo mengi, ni ibada ambayo ina vipengele vingi. Masikitiko makubwa leo kuna Muislamu darsa linaanza, yeye hausiki, anakwambia mimi na hija wapi na wapi, kana kwamba amekwisha kata tamaa katika maisha yake, eti mimi na hija wapi na wapi. Someni mweye ambao mtaenda Maka mko na uwezo. Sheikh, ndugu yangu, kusoma darsa hili la hija si mpaka uwe na uwezo wa kwenda kuhiji, kwa sababu unaweza ukasoma ukalifata hili darsa vizuri, maskini na wewe familia yako ukenda ukawafunza. Ni ujira ulioje ambao unaandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni malipo yaliyoje. Unaweza ukafuata darsa hili lizuri, darsa ambalo ni la hija, Haujui mbeleni Allah subhanahu wa ta'ala ni kipi ambacho alichokuandikia. Ni wangapi wamelala maskini wakaamka matajiri? Wangapi wamelala maskini wakaamka matajiri? Wangapi? Na ni wangapi walikuwa hawana lolote, hawana uwezo wowote, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa amewaandikia hawatatoka duniani wa ila walitekeleza ibada ya hija. Unamkuta Muislamu amekaa tu, anamjia mtu anamwambia, mimi nataka nikusafirishe uende ukafanze ibada ya hija, nataka nikupeleke uende ukahiji. Muislamu anashtuka, mbona sina pasipoti? Anaambiwa usiwi na hofu, kuanzia pasiporo, kuanzia malazi, chakula, kila kitu kiko juu ya gharama yangu. Wanapata bahati hiyo na wanakwenda kutekeleza ibada tukufu ya hija. Kuisoma hija si mpaka uwe na nauli mfukoni. Waislamu wengi haswa Burundi hawasomi hija isipokuwa pale ambapo ametumiwa tiketi na mtoto wake ya kwenda kuhiji. Waislamu wengi hawasomi hija hadi pale mtoto wake atamtumia tiketi na yeye aende Maka kuhiji. Hapo ndo utamuona Muislamu mzee wa Kiislamu yuko na daftari lake, anaanza kuhangaika sasa kwa mashekhe. Wakati durusu za hija zinatolewa, mtu anakunguta suruali yake anaondoka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na ndiye maana zinapofika zile siku za hija, utawaona wale ambao wataenda hija wanakuwa na madaftari, wanaenda kusoma hija mwezi mmoja. Sheikh, hija hauwezi ukaisoma mwezi mmoja. Hija huwezi ukaisoma mwezi mmoja. Hija ni nguzo miongoni mwa nguzo tano za Uislamu ambayo inatakiwa mtu akae chini aisome kwa utaratibu na undani kabisa. Sasa haya mambo ya watu kukaa wanasubiri watumiwe tiketi, na mimi huyu mwaka nitaenda inshallah, acha nitafute shehe fulani sasa aanze kunifunza. Haya ni matatizo watukufu Islam. Wallahi thumma wallahi, ninaapa kisha ninaapa tena, wale ambao wanafuatilia hili darsa la hija, kuna baadhi ya mambo mengi ambayo wameshayajua ambao ndugu zao hawajui lolote. Wale ambao tuko nao katika hizi darasa za hija, Masha Allah tabaraka rahman, kuna mambo mengi ambayo wanayajua kupitia hizi durusu ambazo wengi katika Waislamu hawajui. Masikitiko ni pale ambapo ndugu Muislamu utakusanya pesa zako unaenda Maka kutekeleza ibada ya hija. Ukifika Maka kule unajikuta umeangukia patupu, hakuna lolote ulilopata mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu haukuitekeleza ibada ipasavyo. Na kwa nini haukuitekeleza ipasavyo?
Haukuwa na muda wa kufuata darsa ambazo ndizo zitakusaidia katika maisha yako. Bila kupoteza muda, watukufu Islam, tunaendelea na kipengele chetu, sehemu ambayo tumesimamia wiki iliyokwisha. Qabla al-ihrami if'al ma yali. Sikia gisi wanatuambia wana wa ilmu, qabla al-ihrami if'al ma yali, kabla ya mtu kuhirimia, kabla ya mtu kuweka ile nia ya hija, fanya haya yafuatayo. Na hapa ndipo ambapo tumesimamia wiki iliyokwisha. Tulisema ibada ya hija ni ibada ambayo kabla ya kila kitu nia, watukufu Islamu. Vile vile tukasema ya kwamba hija, nia ya hija hawaiweki sehemu yoyote unayotaka, bali kuna sehemu maalum ambazo zimepangwa na utaratibu kutoka katika mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hizo sehemu ndizo ambazo mtu anaweka nia, anairimia. Na tukasema kuirimia au kuweka nia ya hija lazima mtu atamke kwa ulimi. Aniyatu mahalluha alqalb illa fil hajj, nia sehemu yake ni moyoni, isipokuwa wakati wa hija. Wakati wa hija, nia ya hija unaitamka kwa ulimi, labbaik allahumma hajja, na kuitika Mola wangu natekeleza ibada ya hija. Ama ibada zingine nia inawekwa moyoni. Mfano hapa tumesali salatul maghrib, alhamdulillah, lakini tunajua sala inaambatana na nini? Na nia. Bimaana yule aliyesali hakuweka nia, sala yake ya magharibi haikukubalika. Lakini je, hii nia ambayo tumeweka katika swala ya magharibi ni lazima mtu aitamke? Hapana. Jibu ni kwamba hapana. Nia ya swala ni moyoni, nia ya funga ni moyoni, lakini nia ya hija lazima binadamu aitamke kwa ulimi. Sawa? Kabla sasa ya kuweka hiyo nia, kabla ya kuhirimia, kabla al-ihram if'al ma yali, fanza haya yafuatayo: taqlimu al-adhfari wa qassu ash-sharibi wa izalatu ash-sha'ri al-ibtaini wal-'ana. Taqlimu al-adhfari wa qassu ash-sharibi. Kabla ya kuweka nia ni vizuri ufanze haya yafuatayo: kata makucha yako, punguza masharubu yako. Masharubu ni hizi ndevu za hapa parshok. Sunna Muislamu ni kuacha ndevu za chini, alafu hizi za hapa anazipunguza, na ndiyo mafunzo aliyotufunza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kujitofautisha na Mayahudi, kujitofautisha na Mayahudi, kwa sababu Mayahudi wao wanapenda kuacha hizi ndevu. Utaona mtu anaziacha hizi ndevu, ndevu zinakuwa nyingi kama parshok, alafu huku chini wanaparua kabisa upara. Muislamu sio hivyo, ndugu yangu Muislamu.
Ondoa hizi au punguza ndevu za juu, haya masharubu, kisha uache ndevu za chini. Na ndiyo mafunzo aliyotufunza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa ni vizuri mtu unapokuwa kabla ya kuweka ile nia ya hija, na haya tulikuwa tumeyazungumza wiki iliyokwisha, kata makucha yako, waqassu sharibi, na punguza ndevu zako za juu ya mdomo, wa izalatu sha'ri al-ibtaini wal-ana, kisha ondoa nywele za makwapani. Hizi nywele zako za makwapa ziondowe, kadhalika na nywele za siri ziondowe. Jambo la pili katika yale mambo ya mtu kufanza kabla ya kuweka nia ya hija, ghaslu jamii albadan, ni mtu kuoga kiwiliwili kizima. Idha tayassara dhalika, ikiwa kwamba uwezo utakukubalia kufanza hayo. Wala haraja idha lam taghtasil, lakini pamoja na hayo, wala haraja idha lam taghtasil, hamna makosa ambaye mtu anataka kuweka nia ya hija, yale maeneo umeyafika ya kuwekea nia, hamna makosa kama ukuoga, ila vizuri ni mtu kufanya nini? Kuoga. Wal ightisalu sunna fi haqqi rijali wan nisa'i hatta al haidha wan nufasa. Wal ightisalu sunna, na mtu kuoga kabla ya kuweka nia ya hija ni jambo la sunna, fi haqqi rijali wan nisa'i, na hiyo ni katika haki ya mwanamume na mwanamke. Hata alhaidha au nufasa, hata mtu ambaye yuko katika hedhi au mtu yuko katika damu ya nifasi, ile damu ya uzazi, kwa sababu mwanamke anapozaa anakuwa na siku maalumu ambazo anabaki anatoka damu katika kifuko chake cha uzazi. Na hapa tunapata faida ya kwamba inajuzu mtu kwenda kutekeleza ibada ya hija na ili hali yuko katika hedhi. Inajuzu mtu kwenda kutekeleza ibada ya hija na wakati mtu huyo yuko katika hedhi. Vile vile inajuzu kwa Muislamu, mwanamama wa Kiislamu, kwenda kutekeleza ibada ya tukufu ya hija na wakati yuko katika damu ya uzazi, bimaana amejifungua bado damu hazijakauka, akenda kutekeleza ibada ya hija, hija yake inakubalika. Na hapa kuna ulizo, anaweza akauliza Muislamu, vipi hija yake inakubalika wakati tumesikia ya kwamba kuna mambo ambayo haupasi kufanza mtu mwenye kuhiji hadi pale utatwaharika. Vipi huyu mtu yuko katika damu ya hedhi kisha anaenda kuhiji? Jibu ni hili, atafanza mambo yote isipokuwa tawafu. Tawafu atasubiri hadi pale atataharika ndiyo afanze tawafu yake, na haya tutayaona insha Allahu taala. Sasa mtu ambaye yuko katika hedhi, mtu ambaye yuko katika nifasi, anataka kuweka nia ya hija, mwanamama ni vizuri aanze kuoga, na vile vile mwanamume ni vizuri kabla ya kuweka nia aanze kuoga. Arrajulu yakhla'u jami'a almalabis almukhita wa yalbas malabis alihram, mwanamume lazima aondoe nguo zake zote ambazo ni nguo zimo ndani yake mshono, almalabisul mukhita, wayalbis malabis alihram, kisha avae zile shuka mbili nyeupe.
Maana yake haijuzu mtu amevaa kanzu lake kama shekhe hapa eti atafanya ibada ya hija na ili kanzu. Kwa nini? Kwa sababu liko na mshono, si ndio jamani? Liko na uzi, limeshonwa. Lazima mwanamume azivue na avae shuka zake nyeupe. Ama almar'atu, ama mwanamke, fahiya takhla'u albarqa wanniqab walquffazaini. Ama almar'atu fahiya takhla'u albarqa, ama mwanamke yeye aondoe kaske ikiwa kwamba ameweka, au aondoe niqabu yake na avue gaa zake. Kuna kina mama masha Allah tabaraka rahmani, ana gaa mkononi, wanapenda kuvaa magaa. Huyu mwanadada au mwanamama wa Kiislamu atapokuwa katika ibada ya hija, kabla ya kuweka nia, hakikisha umeondoa zile gaa zako. Watartadi alkhimar litughatti bihi wajhaha, kisha atavaa mjitandio mpana. Ule mjitandio ndio utamsaidia kufunika uso wake, ikiwa kwamba patakuwa watu ambao si maharimu wake anahisi hapo, atafunika ule mjitandio wake, asiweki niqab, mjitandio ndo anausogeza pembeni. Wa rasaha kadhalika, na ule ule mjitandio ndio utafunika kichwa chake. Na ikiwa ule mjitandio umegusi uso, mwanamama ametoa niqab, amevua magaa, lakini mtandio aliyejitandia umegusi uso ukafunika, fala ba'sa fihi, hakuna tatizo, hija yake iko safi. Baada al-ightisali yatatayabu ar-rajulu fi badanihi faqat bima yatayassara lahu min at-tib. Baada sasa ya kuwa umeoga wewe mwanamume au mwanamke, kwa mwanamume baada ya kuwa ameoga akaondoa nywele za kwapani, akaondoa nywele zake za sehemu ya siri, ni vizuri ajipendezeshe katika mwili wake. Kujipendezesha maana yake nini? Kwanza hakikisha ihram zako ziko safi. Kama utapaka mafuta alhamdulillah, lakini yale mafuta ambayo utajipaka yasiwi na rehe ikasababisha ikagusi ndani ya shuka lako ulilovaa. Jamani, mnanielewa? Mwanamume si anavaa shuka lake, anataka kutekeleza ibada ya hija, kabla ya kuvaa lile shuka si anakuwa ameoga, si anapaka mafuta. Yale mafuta unayopaka yasiwi na harufu kali. Yakiwa na harufu kali, basi ile harufu isifiki ndani ya nguo yako hadi ile ihramu yako ikabaki inanuka harufu, ile reha ya ukali wa mafuta. Sawa? Ama yakiishia harufu ndani ya mwili, fala ba'sa fihi. Mfano, kuna mtu anahiji, kabla ya kuhiji ya kuweka nia ameoga, baada ya kuoga anapaka mafuta. Yale mafuta taban yako na harufu, si ndio? Ile harufu hakikisha imeishia kwenye ngozi ya mwili wako, isendi kwenye ile shuka, manake ile ihram zako zenye umevaa, hapana. Sawa? Naam. Baada ya hapo, watukufu wa Islam, ama sasa kwa mwanamke, almar'atu tatatayab bima la yudhhiru rihuhu. Almar'atu tatatayabu bima la yudhhiru rihahu. Ama mwanamke atajipamba yale ambayo ayadhihirishi harufu kabisa, bimaana anatafuta yale mafuta ambayo hayana harufu. Kwa mwanamume tumesema aje? Naam Sheikh.
Nasema asijipake mafuta yenye harufu kali asababishe kushuka kwenye ihramu yake, ngozi yake.
Masha Allah. Mwanamume kama atajipaka mafuta yako na harufu, Lakini ajitahadhari ile harufu isisababishe mpaka ile ihram zake zikawa zinamutia ile harufu. Na ndio maana ni vizuri kwa mtu aliyehirimia, kabla ya kuhirimia, jipake mafuta ambayo hayana rehe, mafuta ambayo hayana harufu, ili usiingie katika mashaka. Lakini kwamba ikiwa utajipaka wewe mwanamume hayo mafuta, hakuna tatizo, ila wa ila hakikisha hayo mafuta uliyojipaka yasisababishi ihram zako zikabaki zinanuka rehe ya mafuta. Hiyo ni hukumu ya mwanamume. Ama mwanamke asipaki kabisa, mwanamke apake mafuta ambayo hayana harufu hata kidogo. Baada al-intihai mimma dhukira yanwi dukhul fi nusuk, baada ya kumaliza kutaja haya ambayo tumetaja, baada ya kumaliza kutekeleza haya ambayo tumetaja, yanwi ad-dukhul fi nusuk, pale pale ndipo ambapo Muislamu ataweka nia ya kuingia katika ibada, alladhi yuridu, ambaye anataka kutekeleza ibada. Fa idha nawa ad-dukhulu fi nusuk yakunu bidhalika qad ahrama, na atapoweka nia ya kuingia katika ibada, hapo ndipo anakuwa ameirimia. Anakuwa amefanya nini? Ameirimia. Wa in ja'ala niyata al-ihram ba'da salati al-fariida fahasan, ikiwa mtu utajalia nia yako ya ihram iwe baada ya sala ya faradhi, hakuna tatizo. Jamani, hapo mmenielewa? Maana yake umefika yale maeneo ya kuhirimia. Tulisema nia, kuna maeneo ya kuweka nia, si mnajua hilo? Ukishafika yale maeneo ukasema mimi nataka nia yangu niiweke baada ya sala ya faradhi. Mfano umefika saa 4 ukasema acha nifanye mambo yote, nioge ni nini, alafu nisubiri nikishasali ya dhuhuri ndo niweke nia yangu, hakuna tatizo. Manake ukaambatanisha swala baada swala ukaweka nia, hamna tatizo. Sawa, ni jambo lizuri. Wa in lam yakun waqtu faridatin, wa in lam yakun waqtu faridatin wa salla rak'atayn yanwi bihima sunnata alwudu'i fala ba'sa. Ikiwa sasa mtu umefika ambao sio wakati wa faradhi, mimi nimefika saa 1, adhuhuri itaingia saa 6. Unaona huyu muda ambao uko hapa baina ya saa 1 hadi kufika saa 6 ni muda mpana, na wewe unataka uweke nia yako, hakuna tatizo ikiwa utaweka ile nia ukaiambatanisha na rakaa mbili za udhu, sunna ambayo imepotea leo katika wengi Waislamu. Rakaa mbili za udhu, wallahi ukijalia kila unapomaliza kutawadha, kila unapomaliza kutawadha huwa unasali rakaa mbili, zina malipo makubwa ambayo mtakuja kuyaona siku za mbeleni. Kila udhu wako unauambatanisha na rakaa mbili za udhu. Sasa wewe umefika sehemu ya kuhirimia, muda wa dhuhuri uko mbali taban, na wewe unataka uweke nia, basi tawadha. Baada ya kuwa umeoga, umeondoa nywele za makwapani za siri na nini, umevaa ihramu zako, tawadha, sali rakaa mbili, kisha zile rakaa mbili weka sasa nia yako ambayo ni nia ya nini? Nia ya hija, afwan, nia ya hija. Ndiye maana wakasema mwana wa ilmu, wa in lam yakun waqtu faridatin wa salla rak'atayn yanwi bihima as-sunnata al-wudu fala ba'sa. Ikiwa sio wakati wa faradhi, umesali rakaa mbili zile za udhu baada ya kutawadha, kisha kupitia hizo rakaa ukaweka nia yako ya ihram au nia yako ya hija au ya umra, hakuna tatizo. Wa idha kana naiba an ghairihi fi haji Au umrati fa innahu yanwi alhajja an dhalika alghairi qailan labbaik allahumma an fulan. Wa idha kana naiba an ghairihi, ikiwa sasa umeenda Maka, uende kufanza wewe ibada, unaenda kumfazia ndugu yako, labda unaenda kumfazia ibada baba yako amekwisha fariki, labda unaenda kumfazia ibada mama yako amekwisha fariki, labda unaenda kumfazia ibada moja katika wandugu zako Waislamu. Inajuzu kwa sharti ikiwa kwamba wewe mwenyewe umeshawahi kufanya nini? Kuhiji. Haijuzu kwenda kufanya hija, kumuhijia mtu wakati wewe mwenyewe hujawahi kutekeleza ibada ya hija. Sasa unaweza kwenda kutekeleza ibada ya hija kwa niaba ya mtu fulani. Naenda kumfanyia labda mama yangu, sawa ameshafariki au labda hajafariki, lakini nguvu ni ndogo. Wanatuambia wana wa ilmu, wa idha kana naiban an ghairihi, ikiwa umeenda kumfanyia mwingine fi haji au umrati, umeenda kumfanyia hija au umra, fa innahu yanwi alhajja an dhalika alghairi qailan labbaik allahumma an fulan. Hapo utaweka nia ya hija, au kama ni umra unamfanyia, utaweka nia ya umra kwa ule mtu, ukisema hivi labbaik allahumma an fulan, ewe Mwenyezi Mungu ninakuitika, ninamtekelezea Muhammad hija, ikiwa huyo mtu anaitwa Muhammad. Na kama anaitwa Hasan utasema labbaik allahumma anil Hasan, ewe Mwenyezi Mungu ninakuitika labbaik allahumma hajja an fulan, ninakuitika natekeleza ibada ya hija ya mtu fulani. Lazima utaje lile jina la yule ambaye unayemtekelezea hija, kama ni baba yako, kama ni mama yako, kama labda mjomba wako au ni Muislamu yoyote. Wakati wa kuweka nia, lazima ile nia utaje jina la yule ambaye unakwenda kumtekelezea ibada hiyo. Sawa watukufu Waislamu. Na kuweka nia ni kusema labbaik allahumma hajja au umra, inategemea na kile ambacho una nini unafanza. Hapo ndipo unaanza sasa kufanza talbia. Talbia ni yale maneno ambayo mnayasikia mara nyingi, hata kwenye TV mnayaona mahujaji wanayasema, labbaik allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik allahumma labbaika, nimekuitika ewe Mola wangu, nimekuitika. Labbaika la sharika laka labbaika, nimekuitika ewe Mola wangu, nimekuitika huna mshirika. Innal hamda, shukurani zote ewe Mola wangu, wa ni'mata, na neema zote, laka wal mulku, ni vya kwako na ufalme ewe Allah, la sharika laka, huna mshirika ewe Mola. Waktu talbia, sasa wakati gani ndo mtu ataanza kusema haya maneno? Kabla hujaweka ile nia usiyasemi. Jamani, tuko pamoja? Wakati mtu hujaweka ile nia ya umra wala ya hija, manake umefika maeneo ya kuweka nia, lakini hujaweka nia, usisemi haya maneno, utakuwa umeenda kinyume na mafunzo, kadhalika kinyume na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aha, sasa ni wakati gani ambao nitaanza kusema haya maneno, kuleta ile talbia? Fil umrati min al-ihrami ila bidayati at-tawaf. Fil umrati min al-ihrami ila bidayati at-tawafi. Kwenye umra unaanzaga kusema haya maneno pale ambapo unaanza kuvaa ihram, wakati unairimia. Manake wakati unaweka nia, ukishaweka tu nia, hapa ndio unaanza kuweka kusema haya maneno, labbaik allahumma labbaik.
Hadi pale utafaza tawafu. Ukifika Maka, umeingia ndani ya msikiti wa Maka kwenye Al-Kaaba, ukianza kufanza tawafu, hapo ndio sehemu ya kunini ya wewe kusema haya maneno ya talbia. Hapo ni kwenye umra. Ama kwenye hija, wa fil haji min al-ihrami ila an yushra'a fi rami jamrati al-uqbata sabah al-eid. Kwenye hija ni ule wakati umeweka nia ya hija, yale yale maeneo ya kuwekea nia, hapo utabaki unaleta talbia mpaka siku ya Idi, wakati wa kwenda kutupa mawe katika nini? Katika jamarati, katika jamratul uqba sabaha al-Eid, katika sehemu ya kuwekea mawe, katika ile jamaa kutupia mawe pale jamarati siku ya Eid. Kuanzia ile siku uliweka nia mpaka siku ya Eid, haya maneno utabaki unayasema. Lakini kama umechoka taban, unaweza ukapumzika, baadaye ukipata nguvu unaendelea tena unayasema hadi pale ambapo siku ya Eid itafika. Huku watu wameamkia kwenda kunini? Kusali Eid. Kule ile siku watu wanakuwa wamelala Muzdalifa, wanatoka asubuhi Muzdalifa baada ya kusali alfajiri, wanaenda Jamarati. Hapo pote utaenda unasema labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Hadi pale utapomaliza kutupa mawe, sehemu ya kutupa mawe hiyo siku, hapo ndipo ambapo hautasema nini tena, hii talbia hutorudi tena kuisema. Aya, wakati wa umra unaanza wapi hadi wapi?
Wakati wa umra unaanza pale sasa kutilia.
Utaanza pale penye unamaliza kuweka nia mpaka naam. Talbia wakati wa umra inaanza muda gani hadi wapi? Allahu Akbar. Mpaka pale utafika msikitini unamaliza kufanza tawafu, pale unazunguruka Al-Kaaba, hapo ndo penye umra, au utarudi tena kusema hayo labbaik Allahumma labbaika. Maana ni kuanzia ule wakati uliweka nia ya umra. Na sehemu ya kuweka nia ya umra nilishaitaja, nadhani mnaifahamu, na leo tutarejelea tena katika murajaa. Ukishaweka tu nia, umeshavaa shuka zako, hapo utabaki hivyo labbaik Allahumma labbaik. Ukichoka unapumzika, baadaye kama utasoma Qur'ani, baadaye kama utasoma dua, baadaye tena unarudi labbaik Allahumma labbaik, hadi pale utaona msikiti wa Maka ule unaingia ndani, unaanza tawafu. Ukishaanza tawafu, ukimaliza tu tayari muda wa kuleta talbia umekwisha. Ama hija, naam, hija ni muda gani wa talbia wakati wa hija?
Sema kutilia nia,
Mashaallah, naam,
ile sema kutilia nia mpaka siku ya laini.
Mashaallah, ni ile sehemu unapowekea nia hadi siku ya Laidi. Ile siku ya Laidi watu huko wameenda kusali, mahujaji kule wanatoka Muzdalifa ile siku ya Laidi wanaenda Mina, maeneo yanaitwa Jamarati, wanaenda kutupa mawe. Wakimaliza tu kutupa tule tumawe pale, talbia inakuwa imefanya nini? Imekwisha. Jamani, tunapokuwa tunafata madarasa tujitahidi tuwe tunakaa kwenye masikio ya kukaa. Sio umekaa hapa msikitini kuanzia saa 12 hadi saa 1:30 unakuwa sawa na mtu aliyekaa barabarani. Hapana. Tayib, wanatuambia hivi, laisa lilihram salatan makhsusa. Ihramu manake kuhirimia, hakuna sala ambayo ni sunna eti mtu ukiwetaka kuweka nia ya hija au umra utasali. Hapo mpanifate vizuri. Hamna sala ambayo Mtume alikuwa anasema hii ndo sala lazima mtu akitaka kuweka nia asali, lakini tukasema ni jambo la kupendeza nia yako uiambatanishe na rakaa mbili za Za udhu, unamaliza ndio unaweka nia, ni vizuri. Au ukaiambatanisha na sala labda ya dhuhuri au ya alasiri, unamaliza kusali ya dhuhuri uweke nia. Lakini kwa mtu ambaye atataka akajiwekea zake nia, hakuambatanisha hizo rakaa mbili za udhu wala hakungoja cha dhuhuri, hija yake inakubalika, nia yake afwan inakubalika. Tunarejelea mbio mbio maeneo ya kuweka nia. Je, nitawekea nia wapi? Nataka kuhiji, tawekea nia hapa Burundi? Hapana. Kuna maeneo haswa ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama alitufunza, khamsatu mawaqita lilihram, maeneo matano ya mtu kuwekea nia ya nini? Ya hija. Maeneo matano ya binadamu kuwekea nini? Nia ya hija. Muislam, haddada an-nabiy sallallahu alayhi wasallama khamsata mawaqita lilihram. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama alituwekea mipaka mitano ya watu kuwekea nia. Nia ya sala unaiwekeaga pale pale penye unataka kusali, si ndio? Eba mimi nataka kusali magharibi, pale pale moyoni mwako unaleta nia ya sala na unuia Mwenyezi Mungu nataka kusali magharibi. Tena nia ya sala sio uiseme. Nia ya sala ni moyoni. Nia ya kutamka kwa ulimi ni nia ya hija peke yake. Sawa jamani? Lakini hiyo nia ya hija ce n'est pas n'importe où, sio sehemu yoyote tutaweka nia ya hija. Pako sehemu haswa alizotuwekea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama za watu kuwekea nia ya hija au umra. Haya, tunaanza sasa. Yajibu ala kulli man arada an yahujja au ya'tamira an yuhrima min ahadiha. Yajibu ala kulli man arada an yahujja, ni wajibu kwa kila mwenye kutaka kuhiji au ya'tamira, au mwenye kutaka kufanza umra, aweke nia min ahadiha, miongoni mwa moja mwa hizo sehemu tano. Ya kwanza, wa hadhihi almawaqitu hiya, na hizo sehemu ndo hizi zifuatazo. Dhul Hulaifa, pana sehemu inaitwa Dhul Hulaifa. Hii Dhul Hulaifa miqatu ahli almadinati wa man jaa an tariqihim. Dhul Hulaifa ni miqat, ni sehemu ya kuwekea nia watu wa Madina. Madina, watu wa pale Madina wako na sehemu ambayo ni ya kuwekea nia, na watu wowote duniani watakaopitia yale maeneo ya Madina wanaweka nia maeneo ambayo yanaitwa Dhul Hulaifa. Sawa jamani, sehemu ya kwanza hiyo, sehemu ya watu wa Madina, na watu wote watakaopitia lile anga la Madina wataweka nia maeneo yanaitwa nini? Dhul Hulaifa. Na hayo maeneo panapatikana kilomita 450 kutoka Dhul Hulaifa hadi kufika mji mtukufu wa Makkatul Mukarrama. Wa yusamma al-yawm Abyaru Ali, wa yusamma al-yawm Abyara Ali. Na leo hayo maeneo yanaitwa Abyaru Ali. Abyaru Ali manake nini? Manake yanaitwa kisima cha Ali au Abaru Ali, kisima cha Ali. Sawa? Hii Dhul Hulaifa, maeneo ya watu wa Madina kuwekea nia. Dhul Hulaifa ni nini? Ilikuwa ni kabila lilikuwa linaishi hayo maeneo, linaitwa Dhul Hulaifa. Baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuondoka kufa, pakaja utawala wa Umar bin al-Khattab wa Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu. Abu Bakar ametawala miaka mingapi? Miaka miwili baada ya mtume kufa.
Abubakar amechukua utawala miaka miwili, naye akawa amemuitika Allah. Baada ya Abubakar kufa, akaja Umar. Umar akatawala miaka miwili, na yeye akawa amemuitika Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhum jamia, Mwenyezi Mungu awaridhie wote, ukaja utawala wa Uthman ibn Affan. Wakati wa Uthman ameondoka, pakaja utawala wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhum jamia, Mwenyezi Mungu awaridhie. Ali ibn Abi Talib, yale maeneo ya Dhulhulaifa ya watu wa Madina kuwekea nia na watu wote watakaopita lile anga, kuna visima alikuwa anachimba vya maji, watu kwa wanachotea maji. Vile visima vikawa vingi yale maeneo. Basi kuanzia hapo ndio ikawa sababu ya yale maeneo yasiitwi tena Dhulhulaifa, yakawa yanaitwa Abyaru Ali, kisima cha Ali, au Abaru Ali, visima vya Ali. Sawa watukufu Islamu. Na kuna msikiti ambao unaitwa Masjidu Ashajara, Masjidu Shajara, msikiti wa mti. Kwa nini huyo msikiti uliitwa msikiti wa mti? Watu wakiingia wakiandika Dhulhulaifa hata kwenye Google mtayaona, ni msikiti ambao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hizo zama palikuwa miti mingi, mtume alikuwa anakwenda pale pembezoni ndo anapumzika katika kimvuli cha ile miti. Sawa, ule msikiti wakaupa jina ya nini? Ya ile miti ambayo ilikuwa ile maeneo. Hiyo ni miqati ya kwanza, na pana kilomita 450 kutoka hayo maeneo mpaka kufika Maka. Sehemu ya pili ya watu kuwekea nia, Aljuhfatu, ni sehemu inaitwa Aljuhfatu, wa yaqa bilqurbi min madinati Rabigh. Hii Aljuhfatu imekuwa karibu na sehemu mji unaitwa Rabigh. Ni sehemu ambayo wanawekea nia watu gani? Wayaqa bilqurbi min madinati Rabigh. Ni sehemu ambapo panapatikana kwanza, awalan panapatikana kilomita 150, 183 kutoka hiyo Aljuhfatu hadi kufika maeneo ya Makkatul Mukarrama. Tayib, ni maeneo ya watu wa Najd kuwekea nini? Kuwekea nia, na watu wote ambao watakaopita yale maeneo, kunapatikana kilomita 183 kutoka hayo maeneo hadi kufika mji wa Maka, 183 kilometre. Sawa. Pana maeneo yangine ya nne ambayo yanaitwa Dhatu Irqi. Dhatu Irqi miqatu ahli al-Iraqi wa man jaa an tariqihim. Kuna miqat, sehemu ya kuwekea nia watu wa Iraq, inaitwa Dhatu Irqi. Ya tatu hiyo. Ya kwanza tulisema ni Dhulhulaifa, ya pili Aljuhfatu, ya tatu Dhatu Irqi, ya watu wa Iraq na wale watakaopita anga la Iraq. Ya nne Yalamlam. Yalamlam miqatu ahli al-Yemen wa man jaa an tariqihim. Yalamlam ni sehemu ya kuwekea nia watu wa Yemen na watu wote watakaopita hilo anga wanawekea nia hiyo sehemu inaitwa Yalamlam, watu wa Yemen na wanatapita njia ya Yemen. Miqatu nyingine ambayo ni miqat Qarnul Manazil. Qarnul Manazil, afwan, Qarnul Manazil ni miqatu ahli Najd. Qarnul Manazil ndiyo mikatu ya sehemu ya kuwekea nia watu wa Najd Wa man jaa an tariqihim wa yusamma al-yawm Sailul Kabir, leo inaitwa Sailul Kabir. Qarnul Manazil ni fasi ya kuwekea nia watu wa Najidi. Amma al-Juhfatu miqatu ahli Sham wal Maghrib wa Misra wa man jaa an tariqihim. Samahani, nataka kuzirejelea tena hizi miqatu tano kwa kuzipambanua moja moja. Tunaanza Dhulhulaifa. Dhulhulaifa ni sehemu ya kuwekea nia watu wa Madina. Pana sehemu panaitwa Dhulhulaifa na watu wote watakaopitia anga la Madina. Sehemu ya pili, Aljuhfatu miqatu ahli Sham. Hii Aljuhfatu ni sehemu ya watu wa Sham wal Maghrib, na watu wa Magharibi, na watu wataopitia anga hilo. Ni miqatu ya watu wa Sham na watu wa Maghrib na watu gani? Watu wa Misri. Wanafika maeneo yanaitwa Juhfa, sehemu ya pili. Sehemu ya tatu, Qarnul Manazil, ni watu wa Najidi, ndio pengine wanawekeaga nia, na watu wote watakaopita hilo anga watawekea nia hapo. Anaweza kuwa mtu sio mtu wa Najidi, lakini ndege kapita lile anga la kule, akifika hiyo sehemu, madama ameingilia sehemu ya watu wa Najidi, anaweka nia hiyo sehemu. Yalamlam ni nafasi ya kuwekea nia watu wa Yemen, na wote watakaopitia maeneo ya Yemen wanawekea nia hiyo sehemu. Dhatu Irq ni sehemu ya kuwekea nia watu wa Iraq na watu wote wa manjaa an tariqihim, na watu wote wataopitia njia kupitia nini? Kupitia maeneo ya Iraq. Tunaanza tena kilometraji. Dhulhulaifa ni kilometri 450 hadi kuingia Maka. Aljuhfatu ni 183 kilometri 180 hadi kufika Maka. Qarnul Manazil ni kilometri 75 hadi kufika Maka. Yalamlam ni kilomita 92 hadi kuingia Maka. Dhatu Irqi ni kilomita 94 hadi kufika Makka. Falwajibu ala kulli man marra ala hadhihi almawaqit mimman arada alhajj au alumrata an yuhrima minha. Wanasema ya kwamba ni wajibu kwa kila mwenye kupita katika haya maeneo, japo asiwi mtu wa hapo, lakini madama amepita katika haya maeneo ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama alituwekea ya kuwekea, basi ni wajibu kwake aweke nia ya hija au umra kupitia hayo maeneo. Waman tajawazaha mutaammidan duna an yuhrima lazimahu rujuu ilaiha wal ihramu minha wa illa fa alayhi dam. Jamani, nifateni vizuri. Wanatuambia wana wa ilmu, waman tajawazaha mutaammidan duna an yuhrima lazimahu rujuu ilaiha, na yule ambaye atakayepita haya maeneo. Jamani, hapa ndiyo maeneo ya watu kuwekea nia ambayo Mtume alitufunza. Maeneo gani hapa? Haya ni maeneo ya watu wa Najidi. Hapa ni maeneo ya watu wa Yemen. Wewe ukasema mimi siweki nia, siwekei nia hapa, napita hivyo hivyo bila kuweka nia, ukapapita bila kuweka nia, lazima hurujuu, lazima urejee yale maeneo uweke nia, wa illa fa alaihi dam, na la sivyo lazima utatoa fidia ya kumwaga damu. Umeenda kuhiji ukafika moja mwa yale maeneo ya kuwekea nia, ukasema mimi siweki nia, najendea hivyo hivyo bila kuweka nia, ukayapita wima kana kwamba huhusiki, lazima urejee uweke nia. Na ukikataa haukuwekea nia pale, ukasema mimi nitawekea nia mle mle Maka ndani, kuna watu wanawekea nia Maka, na wewe ukajiwekea mimi nitawekea nia Maka, jua kwamba lazima umwage damu. Na kumwaga damu Ni juu lako kuchinja kondoo fi Makkata, wayuwazzi'uha ala fuqaraiha, utajitahidi umwage damu, uchinje kondoo pale Maka, kisha uwagawie maskini. Mimi nimetoka Burundi naenda kutekeleza ibada ya hija, si ndio? Nilipofika maeneo ya kuweka nia, nikasema mimi siweki nia, tawekea kule mbele. Nikapapita makusudi. Sheria inaniomba nirudi kuweka nia, na kama sirudi, najua lazima nikifika Maka nitafanya nini? Tachinja. Na kama hauchinji, uko na mzigo umekuninginia shingoni mwako, na utamuuliza, uko na kesi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alayhi wasallam ushahidi anasema, hunna lahunna waliman ata alayhinna min ghairi ahlihinna. Sikia kisi anasema Mtume, hunna lahunna waliman ata alayhinna man min ghairi ahlihinna man mimman arada alhajja au alumrata. Manake nini? Hunna lahunna, haya maeneo ndiyo maeneo ya hao watu wawekeye nia zao za hija na umra ndanimo. Hunna lahunna waliman ata alaihinna, na kwa yoyote ambaye atakayepita katika haya maeneo lazima aweke nia katika hizi sehemu. Min ghairi ahlihinna, mtu ambaye sio mtu wa hizi sehemu. Anaweza kuwa mtu sio wa Yemen au sio wa Madina, lakini madama amepita haya maeneo ya watu wa Madina, basi hapo ndo unakuwa wajibu na wewe kuwekea nini nia yako. Ndio maneno makusudio maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mimman arada alhajja au alumrata, kwa yule anayehitaji kutekeleza ibada ya hija au kutekeleza ibada ya nini, ya umra. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii amepokea Imam Bukhari na Imam Muslim. Wa ahlu Makkata wa kadha man kana fiha min ghairi ahliha yuhramuna minha. Sasa kuna watu wa Maka, sawa? Watu wa Maka wako mle ndani Maka. Je, wanataka kutekeleza hija au mtu amejendea zake Maka, sio mtu wa Maka, lakini makazi yake, dili zake anazifanya pale pale Maka, anataka kutekeleza hija. Je, atatoka Maka angoje kusafiri kwenda yale maeneo ya kuwekea nia? Jibu ni kwamba hapana. Wa ahlu Makkata wa kadha man kana fiha, na watu wa Maka kadhalika na wale ambao wako ndani ya Maka, min ghairi ahliha, japo sio watu wa Maka, lakini madamu wanaishi pale, madili zao ni pale pale Maka, yuhramuna minha, wao nia zao za hija wataziwekea pale pale Maka. Mfano mimi naishi Maka, sawa, au natumikia Maka, nataka kuhiji, sintangoja kutoka ya kwangu eti nisafiri kwenda yale maeneo ya kuwekea hija. Pale pale Maka niko chumbani kwangu, nafanya nini? Naweka nia yangu, sawa, iwe nia ya hija, sawa. Ama al-umra, hiyo ni nia ya hija. Ama nia ya umra, fayuhramuna min al-hil kharij hududi al-haram. Nifateni vizuri, watu wa Maka wanawekea nia wapi? Nia zao za hija wanaziwekea Maka, kila mtu pene iko. Mimi niko Ruvumera nitaweka huko, mimi niko Bwiza nitaweka huko. Maka ni mji mkubwa kama Bujumbura, ndani yake pana vitongoji Buyenzi, Bwiza, Kinama, sawa, lakini wote ni wa Bujumbura, si ndio? So watu wa Maka, mle Maka pana vitongoji na tumiji tofauti, kila mtu anawekea nia ya hija pene yuko ndani kwake au sehemu yote anatakiwa, madama tu ni Maka. Lakini umra hautawekea nia sehemu unayotaka, utaenda kwenye zile hududu za haram. Pana mipaka ya haram, yale maeneo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama amekataza kuwinda.
Kuna maeneo ukifika katika ile mipaka mitukufu, hapo njiwa hata uione hapo usiiwindi, pongo inapita usiiwindi, kwa sababu uko katika yale maeneo matukufu. Umra utatoka kwako uende yale maeneo matukufu ndo uwekee nia, japo na wewe unaishi Maka, japo na yale maeneo yako Maka. Maeneo matukufu ikiwa ni pale Foreami, nitatoka hapa nende mpaka pale Foreami ndo niwekee nini? Niwekee nia ya umra. Lakini kama ni hija, hapa hapa kwangu naweka nia ya hija. Sasa kuna watu wanaishi mbali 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 na yale maeneo ambayo Mtume aliweka watu wanawekea nia ya hija. Unamkuta mtu penye anaishi akisema asafiri ni msafara hata wa siku nzima, na yuko pale pale Saudia. Saudia ni kubwa sana, Saudia ni kubwa sana. Kuna nafasi kusafiri panachukua siku mbili pale pale Saudi Arabia. Kutoka Madina kwenda Riyadh ni muda wa siku mbili njiani kwa gari. Sasa kuna watu maeneo yao ambapo wanaishi, mfano watu wa Jeddah, akisema aende hizi sehemu ambazo Mtume aliweka watu wawekee nia, patachukua msafara mkubwa sana kwa kutokana na nini? Na umbali wa haya maeneo. Vipi huyu mtu nia yake ya hija ataiwekea wapi? Sikia gisi wanatuambia wana wa ilmu, haulai yuhramuna min buyutihim au min haythu taraat alaihim niyatul hajji au al-umrati. Haulai yuhramuna min buyutihim, wale watu ambao wanaishi maeneo pale pale Saudi Arabia, lakini kuna umbali kutoka yale maeneo hadi kufika sehemu za kuweka nia ya hija. Sheria inawaambia mwe mtawekea nia katika nyumba zenu. Mtu uko ndani kwako tu unataka kuhiji, unaweka nia hapo hapo ndani kwako. Min haythu taraat alaihim niyatul hajj wal umra, sehemu ambayo imemjia nia ya hija wa umra, anawekea hayo maeneo. Kwa kuwa nini? Kwa kuwa anaishi mbali na maeneo ya kuweka nia. Sawa jamani, hapa tunapata faida sehemu za kuwekea nia kwa mtu ambaye anaishi mbali na Maka, anawekea nia wapi? Nia ya hija anaiwekea wapi? Mtu ambaye anaishi mbali na Maka, mathalan sisi hapa Burundi tuko mbali na Maka, si ndio? Tukitaka kuweka nia ya hija tutaweka nia sehemu gani? Nani? Au nia ya umra tutaweka sehemu gani? Nani? Atusali paka tujibu. Nani?
Nia ya hija tutawekea kuna zile sehemu tano zile.
Masha Allah. Nia ya hija kwa Muislamu anaishi Burundi, Rwanda, Tanzania, Kenya, mbali tu na Saudi Arabia, pako sehemu tano ambazo Mtume ameweka. Jamani, inategemea na sehemu gani ambayo utakuwa umeingilia kutekeleza hiyo ibada, hapo ndo utaweka nia sawa ya hija au sawa ya umra. Mashallah, sawa. Mtu wa pili, mtu anaishi Maka, nia ya hija ataiwekea wapi na nia ya umra ataiwekea wapi? Mtu wa Maka. Naam.
Barakallahu fiik. Mtu wa Maka yeye kama ni hija atawekea ndani kwake pale ambapo yuko.
Amin. Naam. Naam. Mashallah. Mtu wa Maka kama anataka kutekeleza hija, Maka ni kubwa, tulisema ni mfano Bujumbura, pana Kinama, Charama, sawa, pana Bwiza, Nyakabiga, Rohero, Asiatiki, pote ni Bujumbura. Mtu wa Bujumbura ndo Maka mfano, atawekea sehemu yoyote ambayo iko pale pale Maka, sawa iwe Asiatike, sawa iwe Kinama, madama ni Maka anaweka nia ya hija ama umra.
Umra yeye atatoka ataenda zile sehemu ambazo ni marufuku kuwinda.
Mashallah, tena zile sehemu ambazo Mtume alikatazaga maeneo ni sehemu tukufu, mtu asiwindi. Mfano pale Foreami, kama ni umra, japo ni mtu wa Maka, itabidi atoke hapa aende yale maeneo aweke nia ya umra.
Ila kama anataka kuhiji mtu wa Maka, hata chumbani kwake anaweka nia ya hija, anavaa shuka zake, anaanza ibada ya hija. Huyo ni mtu wa pili. Mtu wa tatu ni wa pale pale Saudia. Kama jinsi tulisema Saudia ni kubwa, kuna mtu kusema aende yale maeneo ya kuwekea nia anaweza kafanza siku mbili, yuko barabarani, mwendo wa gari, hajafika yale maeneo. Huyu mtu anawekea nia wapi? Na ndo tulimalizia huyo wa mwisho. Naam. Naam.
Anawekea nia na yake
Na huyo vile vile, iwe hija iwe umra, huyu sasa kabisa yeye hata moja atakwenda maeneo matukufu. Huyu mwenye kwa Saudia, lakini sehemu za kuwekea nia ni mbali sana. Pale pale ambapo yuko ataweka nia yake sawa ya umra sawa ya hija, na atekeleze ibada tukufu ya umra au ibada ya hija. Watukufu Islamu, wallahi hija ile ambayo tumezoea hapa nyumbani, eti mtu ukipata tiketi mtoto wako kakutumia, ndio unachukua daftari unaenda kusoma hija markazi mwezi mmoja, ni kudanganyana. Hauwezi ukasoma hija mwezi mmoja. Hija ni mlango mpana, inatakiwa mtu utoe muda usome, na usisemi mimi sisomi, darsa la hija linanihusu nini? Mbona mimi sina tiketi ya kwenda Maka? Haujui Allah alikupangia nini. Kuna mtu analala hajui, maskini anamka tajiri Sheikh. Kuna mtu alikuwa hana mawazo ya yeye kama ataendaga Maka, lakini Allah anamletea tu mtu anamwambia nataka nikupeleke Maka. Mtu anashtuka, Sheikh, mbona passport sina, sijui hata nitaanzia hapo. Kila kitu gharama yangu, kula. Kama ukuja kujifunza ya manani, haya ni mambo ya mtu kuyasoma mapema Sheikh. Na hata kama ukwenda Maka unaweza ukasoma ukapata faida, ukaenda ukafikisha hata familia yako. Sawa jamani. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.